Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia.
Nyasaye Papa, Nyasaye Omwana, Nyasaye Roho Mulafu, nebise bindi ebilayi biokhukalukha mumikhono chichio khulwa khukhupira mbu orio muno. Okhuheresia inyanga ino nokhukabirakhwo eshianwa shiobulamu, khandi obere nende eshifunani shiokhukasia inyanga ino mbu ifwane shola ifwana iri, nokhukhung'asia ano mubuheri bubwo nende mubulala bubwo khumulimo kuli imberi wefwe, khwibada yokhwitsulira papa wefwe Joshua. Omwami, khwireta butsa mumikhono chichio, khusaya mbu khuchingule nende Roho Mutakatifu, mukosi ketsa okhulondakho khulwa iprogram yefwe, khuchake ninawe khandi khumale ninawe, mana khulula khulwa Yesu Kristo Omwami wefwe.
Amen. Utoshaye Baba, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia.
Enjendanga alala na Yesu, okhula olwa ndimulola omubulafu bwomwikulu, ndichenda nindola.
Yesu
Enjendanga mubulafu bubwe, ekholanga amalako kake, njendanga halala na Yesu khulwokhusubira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaanza ibada yetu na wimbo namba 122, vitabu vya Luhya 122. Tukimaliza tutapata maombi ya kufungua kutoka kwa lay reader Esther.
Yesu wa inyanza, Omwami Yesu akhuyanza. Nyanzirepo Yesu wa inyanza, akhuyanza ifwe. Olwa ndali ningoranga khale, yali okhukhabania.
Mwikulu, elira lio libwe, obwami bwo bwitse, kawenya kekholwe mushialo, shinga lwa kekholwanga mwikulu. Khuwese ebilio bia lero, khuleshere ebionono biefwe, shinga khuleshera bakhwonona. Olakhuyira mukhutechekhwa ta, nokhuwonie mabi, khuba obwami, nende obunyali, nende oluyali, nebibio, soni ne soni. Amina.
Baba wetu aliye mbinguni, tunakushukuru na kuinua. Tunasema na asante Baba kwa wema na wema. Tunasema na asante kwa wageni wetu wote ambao wameweza kuwa wamefika hapa siku ya leo. Ombea familia hii ya mwenda zake Baba. Baba, tuko kwa ibada yake ya kumbukumbu yake. Baba, ninaweka hii kipindi mikononi mwako. Wote ambao wataponena, Baba, uweze kuwaongoza. Naomba haya katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Wachungaji wetu wawili, evangelists, lay leaders na wageni wote na wenyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Siku ya leo nafikiri ni ukumbusho ya kwamba mzee aliweza kulala tarehe 20 mwezi wa Januari, na Tarehe 20 ilikuwa Tuesday na ilikuwa Monday, ilikuwa Tuesday this month, na wakati alilala ilikuwa Monday, na tukaonelea ya kwamba kama jamii ya mzee Joshua Anyango na tuweke siku kama hii ya leo, tupate wote pamoja kikombe cha chai tunapokumbuka yeye kwa siku ambayo alilala. Na wakati tarehe 20 ilikuja katikati ya wiki, tukaona tusongeshe mpaka Saturday kwa sababu hao watoto wangeweza kutravel wakuje, watu wengi wako kazi. Kwa hivyo tuliweka mpaka Saturday kwa sababu wengi watajiuliza alikufa tarehe ngapi? Alikufa tarehe 20 mwezi wa Januari, na tumeweka leo kwa sababu tarehe 20 ilifika katikati ya wiki. Kwa hivyo nimewakaribisha wote mjisikie mko nyumbani kwa mzee aliyolala. Bwana Yesu asifiwe.
Ya Joshua, makumbusho bado tunapanga. Hiyo siku ya makumbusho itakuwa ni ingine, lakini watoto waliona siku kama hii iwe ni siku ya kukumbuka baba yao. Hata si leo peke yake, watakuwa wakifanya hivi ikifika tarehe kama hii, watakuwa nakumbuka na wanaweka maua, na kama iko chai tunakunywa na tunaenda. Si makumbusho ile mtasema wamefanya makumbusho ya Anyango wamemaliza, hapana. Leo ni maua tu, watoto waliona tunaweza kwa pamoja nao wakitaka kuweka kwa kaburi ya baba yao maua, wakikumbuka siku ambayo baba yao alifariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati ambapo tutakuwa na kipindi ya kuweka maua, na kama jamii, iwapo utapewa nafasi ya kusalamia, tafadhali salamia tu, ukijua kuna mambo mengine itafuata baadaye. Ni maua tu tutaweka, chai tunakunywa na watoto, alafu mambo mengine itafuata baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpaka hapo wachungaji, ni kwamba ni maua. Baada ya maua, kama kuna neno kidogo, maombi, alafu kipindi tutakuwa tumemaliza. Mimi ndio nitawapa utaratibu wa kuongea kama itakuwa. Sijui itakuwa tuweke maua kama turudi ama ndo tuendelee.
Sai.
Eh?
Sai.
Saa hii?
Bernard ni sai.
Eh?
Sai.
Speeches ni sahi.
Kwanza hata kuna wengine mwenu wenye wajaumia kama mimi kwa Joshua. Kwa Joshua kuna mahali niliumia mpaka nikamulia nikiwa mahali. Nikasema ai, kama Anyango angekuwa. Kulingana vile tunakaa na Anyango. Kwa hivyo ninaanza na watoto ya Anyango. Na watoto ya Anyango tutaanza na wadogo. Wakubwa ndo watamaliza. Na wadogo kabisa naanza na Julie. Simama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nimefurahi tu kukumbuka leo baba na nawakaribisha. Asanteni.
Mike fuata.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. At least tuko na furaha leo. Last year wakati kama ilikuwa kulia, leo tunafurahia, tunasherehekea mzee alilala, tunawakaribisha.
Ombonya.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Mimi naitwa Jackie Ombonya na nimefurahia nyinyi kuwa hapa leo. Tunafurahia leo, tumesema si siku ya kulia, though bado kuna wakati machozi bado huwa inalengalenga kwa macho, lakini tunafurahia kwa nyinyi kukuwa hapa na kukumbuka baba. Asante.
William, ukisimama usimame na mke wako.
Kanisa, familia, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Acha nisikie nduru ya Nyangu. Asifiwe tena. Ni siku ya furaha. Father amelala, it's one year. Na tunashukuru Mungu kwa kutupatia nguvu tukitembea whole year. Thanks to the family. Function ikikuwa tunawaita, mnakuja. Tunashukuru sana. Na ni apologize for my two brother and sister wenye wako.
Yes.
Kazi iliwashika. Walituma salamu, wangependa kuwa na sisi. Wengine hawaku Asanteni.
Devi, uko hapa, simama. Ama ulikuwa unajua Anyango?
Bwali ndabetsere khukumbuka busa mwana wanje ula mushesie mulembe mwesi. Mulembe khandi. Shendi na manji ta, karibuni.
Robert, niko kwako.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Ni furaha kuwaona mmekuja kusherehekea na sisi, kukumbuka mzee. Last year wakati kama huu ilikuwa huzuni, ilikuwa uchungu sana, lakini tunaendelea tukipona. Leo tuliona tukuje tumcommemorate, to celebrate his one year and we are healing. Tunaendelea kupona na tunashukuru Mungu. Karibuni na Mungu awabariki sana.
Niko kwako. Simama. Yesu.
God is good. All the time. All the time. God is good and that is madhabahu matakatifu, watu wote hamjamboni? Hamjambo tena. Mimi nimeshukuru ndugu yangu alituacha, tulilia, lakini sasa ni furaha. Mbarikiwe Jemima. Jemima angu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kanisa nende bacheni bandi bosi, abekho bosi, mulembe mwesi. Mulembe khandi. Khupira tsa Nyasaye orio, shichira khuli yakhurusia mwaka kuwere mumasika, khwakhola bulano, tunamshukuru, ni asanti mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwana wefu yatsia khulira, but apumzike kwa amani, tutampata huko. Kifo ni ya kila mtu. Asante.
Binti, simama.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Pia mimi nashukuru kwa siku ya leo. Anyango alikuwa mtetezi wangu, yaani shemeji wa karibu, lakini tulimwachilia, tutakutana. Bwana asifiwe. Barikiwe.
Fuata, fuata, fuata wewe mwenye ukaribu wewe, Dorcas.
Bwana asifiwe.
Si wewe.
Dorka ule.
Ah, wewe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa siku kama ya leo. Tukiwa hapa tunasema ni asante, ni neema ya Mungu. Mimi kuna kidonda shemeji alinitibu. Mtu akikutibu ukiwa na jeraha fulani, huwanga unamkumbuka kila wakati, ukiona hiyo alama unamkumbuka. Kuna wakati nilikuwa na msiba na shemeji yangu alinifariji, lakini katika hayo yote namwachia Mungu aende akuwe mtakatifu, akule ufalme wa mbinguni. Ni hayo tu, barikiwe.
Violet.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yetu ya ACK, wanajamii na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwangu wacha nimshukuru Mungu, nimepanga siku hii ya leo ifanane jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi shemeji nilikuwa nampenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Acha akapumzike pamoja na Mungu.
Niko kwako hapa.
Kanisa yetu, familia ya Anyango, watoto wa Anyango. It's now a senior one year since ikufa. Lakini imefika time nimekubali Joshua amekufa. Ninarudi mahali Mayoka amesema, ndugu yangu, kweli ni piko. Inafika mahali huyu mzee alikuwa anasaidia sisi, lakini inafika mahali hiyo pengo bado itakuwa filled, bado tunaumia. Nafikiria ni last month nilipoteza dadangu ambao nafuata, lakini nililia nikasema Joshua angekuwa hapa hii kitu ingepita. Asanteni sana Mungu, watoto wa Anyango, mkuwe na mafikirio ya kufanya makumbusho kama hiyo, na mimi ningali na nyinyi. Kama mnahitaji papa, tungali tuko. Hiyo ilikuwa hero. John Baby alikuwa hero, na mimi kwa roho yangu kweli nitamwachilia tu aenda kula matunda, kwa sababu watu wanakulanga matunda, lakini bado ninaumia, bado naumia. Kwa majina ni Tuti Lubanga.
Iko kwako. Simama.
Yetu salamu yote wangu mama mjambo. Kweli Anyango alikuwa mwanaume, vile ameenda naweza kusema, lakini tumeona Je, atembee salama na watoto wangu tuwe na roho kama hii. Fikiria mzee na mzee abariki boma lake. Okay. Na mfanye kitu kama hiyo next time tena takuwa na nyinyi. Asante.
Yes.
Nebutswa kweli yakhulekhela pengo kubwa lyokhutema khusiba, lakini shilisiba bulayi ta. Kho abetsere ano nende abana ba Anyango mukhole bulayi mukhulanga khandi khwitse khwangano khusenekho khushesaniekho khurebanekho khandi omwaka mulala kwakhawa. Nyasaye ashili ninefu, tunashukuru Mungu. Shikhutsia mumanji tawe malali.
Tulielewa pamoja akiwa katoto kadogo. Kwa hivyo, are we together?
Ng'ombe ng'ombe hiyo
Khotsa ako. Ochende wo. Okuchenda si ni 1 million kilometers.
Karibu, sio mbali.
Anyway, watoto wangu, familia ya Johnny Baby, tuko pamoja na nyinyi. Mshikane, mshikane vile mmeshikana hivi. Mimi nikitoka huku Bunyore nikipata kama mmeshikana hivi ni furaha kwangu. Siwezi kuwa na wasiwasi, siwezi hata kidogo. Na nashukuru watoto wa Joshua vile mlifikiria tukumbukeko Esipira. Anyango alikuwa rafiki yangu.
Na wote waliokuja kutusaidia kwa hii first anniversary ya ndugu yangu ya Joshua. Ningewasalamia habari zenyu. Habari tena. Mi ni shukrani kubwa tu kuwaona mko nyote hapa namna hii kutusaidia hii ya first anniversary ya ndugu yangu Bwana Joshua. Watoto wa Joshua nasema mmefanya vizuri, muendelee tu hivyo. Mkituita tena next time tutakuja tena. Ni hayo machache tu, asanteni.
sio tu ukiitwa, nataka ukae nao washauri.
Nitakaa nao ni washauri, ndio tunaifanya kila mwaka.
Yes.
Asanteni sana.
Sio tu ukikuita, hapana.
Sawa sawa.
Kaa na watoto kila mara ukiwashauri.
Washauri.
Kaa chini.
Sawa sawa.
Teresa, salamia. Najua ni sasa tumeiba saa, tunaiba saa ingine. Simama.
Padri bosi babili abakambi nende abalame bosi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Alikuwa mtetezi, sasa nilipoteza mtetezi mnyonge kama mimi.
Asante. Niko kwako wewe.
Obwali bwefwe abana ba Joshua nende abacheni bosi, mulembe bosi.
Mrembe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mera bamulanje Siforosa Edward. Anyangu uno yali Anyango, walametakho undi ta. Mukhalira mwosi inyanga ile yali yokhulira. Khwabola khumulakhulanga achende nomulembe. Shikhwabola khurio? Lano isaino Mama Jackie ndarutsa nakhupa hoti wanje, yambira mbu omanyire khumukamba echai ya Anyango iri ingo eyi, nasi ya shina umalire omwaka nasi kata ndebirira sembara aundi ni miaka kata 2. Mulembe bosi. Kho abana ba Anyango, mama wenyu uno muteshere. Shimula wakasia ango, nabali ango abafwananga ari. Mukhole bidii nomuteshere nakhololakho musibitali. Nabere nekhunjirakho nabola ndirula musibitali. Niye ulindanga ango ano, kata kuba mushahara muba mumurunganga. Mulembe bosi.
Nini? Salamia. Nikirudisha huku itakuwa tu ni huku peke yake. Namaliza tu huku kabisa. Nikirudisha huku mambo huku itakuwa imeisha. Salamia.
Vashesia mulembe vosi. Mimi Anyango alikuwa wa group yangu, ndenyanga shindu khuchaka shirule bwangu, ndaranjiriranga yali womukongo mutoro. Yakhamba mang'ondo lano vandu valondakho tsa vario. Mala yatsia likhuvera lakini khandi vulayi vwene, khandi mama Mary lwenditsanga ndaranjiriranga emala emukatia vandu vandi vainia tsa vosi nimutonya. Anatoa pesa ananipatia. Kwa hivyo muendelee.
Sindano.
Obwali bwefwe bukingira bapadri babili nabakambi nende bana ba Anyango nende bacheni, mulembe bosi.
Mrembe.
Mulembe khandi. Ise mbeka wa Anyango singa mama group ulabola. Ise walingi mama group wuwe. Ndarange khupira Mary orio mukanda. Mundu niyakhola omulimo mani yarula khundebe abula umunjalanga.
Lakini naye anangile singa wali wafwana omukambi wa Anyango wali ninjiwe lwenelo. Abulakho onyala khukhola mbo iwe wafutwa ne khandi olangwa wicha. Ese khupira orio muno Anyangu yali omundu wanje omulayi. Omulayi kata Mary niyecha ano nakholakho sing'ondo libula wicha yekhala munyumba wibesia. Khandi yanyanyanza kata obucheni bulicha ano Mary narambolele yecha achenia ambola obucheni buliho nakhubola nakwini nekhwicha. Khwecha ano khulwa Anyangu makhunywe chisoda makhulie singa bacheni balia. Ese khupa orio muno bana ba Anyangu mutilile khuba mbwo, mutilile nomwoyo ikwo, mutile mama uno. Solola kafwana acho omusacha lia. Mure nakholakho toto musilikhe. Asindi namanji ta Nyasaye.
Mimi nikikumbuka kijana yangu Anyangu alikuwa ananitoa mahali mbali sana. Kusema kweli alikuwa msaidizi mkubwa kwangu. Hata vile mimi ni mama mdogo, lakini alikuwa ananiheshimu akisema madhe. Hajawahi nikosea. Alipofariki nililia, nilikata maneno nyingi sana. Lakini kwa siku ya leo tunashukuru kwa vile tumeona hapa kwa moma, mkuje tusaidiane kuweka maua kwa kaburi yake vile wajukuu wangu wamepanga. Hata kama Anyango alikufa, huyu msichana wangu Mary nikikuja tu hapa hawezi kuniacha nitoke bure. Bado ananishikilia tu na unyonge wangu huu niko nao. Hata wajukuu wangu wananishikanga mkono sana. Kwa hiyo mbarikiwe, mnakaribishwa nyumbani.
Mama Dorka. Haya. Mama Dorka Kabaka.
Nende bakambi, nende betsukhulu banje mwesi, bakhana banje, mulembe bosi. Mulembe khandi. Mulembe sya Anyango. Mulembe sya Joshua.
Mulembe.
Joshua Anyango yali omusiani wa katoto. Omwami yetsomibwe. Kata mubolanga bandu bafwiye bebililanga, yaani khwikhola tsa khwibiliye. Bwana asifiwe. Khwikhola sina? Wakholakho kandi, yaani nakhandi makani kakora. Omwami yetsomibwe. Niyo omwitsusia fulani ulalabawo, khane ling'ana ili siakhabiya ta. Bwana asifiwe. Simanya ndi mulolakho mbwo ta. Fulani ulalabawo, khane sing'ana ili siakhuba rahisi. Anyangu yali omusiani omulayi, iso wanje ino, wamini wanje ila yangonyanga, ninzikhaye nala mama ndakhetsa. Bwana asifiwe. Yali omwana wokhumanyirisia abandu abekho. Khandi ndikwiye libi mpaka etse khurebe nsi itukhu nindetsa wa ofisi ya chief, mpaka yetsa khureba, mama wina okhuranganga. Bwana asifiwe. Nenya okhumanyise uli bulayi nomba nisina sikhunyasia. Khe khulweyako litukhu lino lyali lilayi khumwitsusia, khuliakho, khunywakho sikombe khuli fwesi abetsukhulu banje nabakhana banje, nimefurahi sana. Bwana asifiwe. Witsa.
Wachungaji na wageni wote ambao wamefika hapa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kabla sijaongea, niko na mwingine ako hapa nyuma yangu anaweza ongea kidogo.
Madhabahu matakatifu na wapendwa wote ambao hapa siku ya leo kwa ajili ya shukurani baada ya mzee mwaka mzima, na wasalimia mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Elizabeth Mbinuni, rafiki ya mama. Ninasema tu asante kwa ajili ya siku ya leo, na pia Mungu ni mwaminifu ambaye amempa nguvu za kusimama mpaka sasa, hasa katika huduma. Watoto, asanteni kwa kazi ambayo mmefanya kwa mama. Japokuwa sisi huwa tunapenda kupata dawa, dawa ambayo tunapata kutoka kwa watoto ni ile ujumbe tumetumiwa pesa. Hiyo ndio dawa yetu. Kwa hivyo ujumbe Omwami Yesu.
M-Pesa.
Bwana Yesu asifiwe.
M-Pesa.
Oh, wanasema simu ikilia kama ni M-Pesa unaamuka, si ndio? Kwa hivyo wamesikia M-Pesa, naitanga M-Chap. Mimi nashukuru kwanza kanisa, wachungaji kwa maombi ambayo mnaomba katika boma hili. Na nashukuru Mungu kwa sababu si rahisi mtu akufa kwa boma. Mwaka mmoja huwa inawakuta mko na vituko mingi. Lakini mimi nashukuru Mungu hakuna vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazidi kushukuru Mungu na kumulilia kila wakati. Ili hasa mimi huwa nasema wakati naomba, nasema tu Mungu, ulijua ya kwamba siku kama hii nitakaa kwa hii boma peke yangu. Na siko peke yangu, niko na wewe. Na ninaomba, naambia Mungu nipe ujasiri, unipe hekima ya kulea watoto. Unaona hawa wanakuanga wazito saa zingine. Huwezi wachapa, lakini unaomba Mungu anawaleta tu pamoja pamoja. Kwa hivyo mimi kwangu nashukuru tu mwaka ilipoisha. Nasema asante. Hata wakati ilifika tu tarehe 20 nikakumbuka, nikasema hey, mwaka moja imefika. Na nikasema hey, I can't believe that it is now one year. Wenye walikuwa kwa mtandao waliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mliona? Kwa hivyo mimi nazidi tu kushukuru Mungu na mzidi kutuombea, si rahisi. Tena mwaka ingine tufike, tena tufanye jambo kama hili. Si rahisi. Na nashukuru Mungu kwa sababu tulipoteza mtu wa maana. Alikuwa mtu wa upatanisho. Ni mtu ambaye akipata umechanganyikiwa na kurudisha kwa laini. Ni kama leo nimepata mwingine amechanganyikiwa kwa njia, nikamwambia mimi mzee wangu alikuwa akiniambia kama umewekewa neno yenye hujafanya, provided that ijakuandika kwa mgongo, we sahau hiyo, fanya shughuli zako. Kwa sababu wenye kusema wanafanya nini? Wanasema. Na ukisema ulie, nimepata mama huku nje analia asubuhi, nikakumbuka mzee, kwa sababu alikuwa akiniambia kila wakati. Nilikuwa nikitoka nasema, nasikia fulani anasema kwangu na mimi sijafanya. Na anasema ananiambia, na kama hujafanya unalia nini? Wewe kaa. Kwa hivyo alinizoesha kukuwa na ungumu kama huo na nimefurahi. Nafika wakati nakumbuka wakati alikuwa anapatanisha watu kila wakati anatoka, ninaenda kwa fulani, naenda kuwapatanisha watoto wenye nyumba. Wengi amewapatanisha, amewacha kama misingi zao ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naye mimi huwa naomba ile misingi zenye alikuwa anapea watu, naye penye ameenda Mungu akumbuke kupeana kwa jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Mubarikiwe, ni kikombe ya chai tu. Na wale ambao walikuja, abarule Lukanji, Mungu azidi kuwalinda. Kwa sababu Lukanji basi kubala mtinyu sana kata shibakhetsela ta. Lakini wamejikasa kwa sababu ya upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa rafiki yao, alikuwa shemeji yao, alikuwa mtoto yao, alikuwa ndugu yao. Kwa hivyo hawezi msahau. Wamesema tu wacha tufike. Lakini kakhabere tso mbu, balangira tso muse kweli tala kata shibakhetsela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri wamekuja tu kwa sababu tukunywe pamoja chai tukikumbuka tarehe ambaye aliaga. Na nashukuru watoto. Mimi sijapanga, hawa ndio walipanga. Robert, muendelee tu kukaa pamoja. Jambo lolote likitokezea, mnashikana pamoja, mnakaa, mnasikizana, mnapanga vile ilivyo. Na mzidi kutuombea. Mubarikiwe.
Na tunazidi kuomba vile wengine wamesema, Anyangu alikuwa mtu wa karibu sana, na kusema kweli wachungaji, Anyangu na ndugu ya huyu,
Ndio huyo.
ndugu ya huyu mkubwa mwenye alikuwa anaitwa Chipi, bwana ya ule, wakiwa wawili, Anyangu na huyo ndio walinitoa, walinichomoa kwa ile shimo mahali nilikuwa nimejificha. Kama sio hao nilikuwa nimepotea. Sikuwa mmoja wa hii jamii, nilikuwa nimeenda. Lakini bwana ya ule na Anyangu ndio walikuja wakanichomoa mahali nilikuwa, wakaambia bwana wewe ni wetu, toka kwa ugenini kwenye umekaa. Ikawa kwamba Anyangu amewacha akiwaambia kama kuna jambo.
Yake idumu kitambo kidogo. Wema wako udumu milele. Kilio chaweza kuwako hata usiku, lakini asubuhi huja furaha.
So, ni heko kwa dad. Two is the unity. Is among the things ambayo nasikia kwa hili neno ambalo nasema. Is the unity ambayo iko.
Khandi Nyasaye abe musayilo abundu wene butinyu khwikala.
Kanisa yetu pamoja na jamii ya Nyango kiwango kusema tu siku ya leo ni siku ya furaha, siku ya maana, makumbusho anniversary Joshua Nyangu. Huyu Joshua Nyangu vile mtu alisema alikuwa ni hero. Mmoja amesema hapa ni Joshua alikuwa hero, kwa sababu mtu kama mimi tulizaliwa na Joshua mwaka moja, mambo mengi tumefanya na yeye. Hata kama mnasema vidonda inaishanga, hii yangu hii najaribu itoke, lakini mjaribu kuomba ijaribu kutoka tafadhali. Majira ni Jeremy Anyango akiwa Manyasi Mara City. Abarikiwe. Stand up, man. Come this way, bwana. Kujako, my dear.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. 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 Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe, wewe Mesia. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. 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 Viumbe vyote vinakutukuza.
Thank you for coming. Above all, we thank God for the day. It has been a successful day. We have laid flowers for the first anniversary.
Nimwagie kwa mdomo ama nimwagie kwa Unaona mic ananipa.
Thanks again. Thank you.
Wajua mwenye unaongea naye.
Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo mzee alituacha. Tumemaliza mwaka mmoja.
Mwanzo tulikuwa na huzuni, lakini sasa hivi tuko na furaha kwa sababu tumefikisha mwaka bila majeraha yoyote, tumefikisha mwaka bila kusosana katika boma hii, na bado ninashukuru Mungu. Na naomba kanisa mzidi kutuombea, muombee hata nyumba hii, muombee watoto. Tena mwaka ingine tufanye vile tumefanya leo. Asanteni wote.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. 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 Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. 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 Vinainama, vinainuka. Vinainama, vinainuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. You are the King of Zion, Lion of Judah, Jesus